Umeona yule mkaka? Yaani anazidi kunisumbua mara kwa mara.
Kama nilivyokuelekeza, usijali. Hakuna kitu kitakachoharibika. Si unazungumzia ile pesa? Okay, tufanye kesho kutwa nitakutumia. Okay, basi subiri kidogo. Oh, fantastic. We dada, samani.
Mimi?
Ah, hapana. Wewe uliyevaa kitambaa cheupe.
Nenda rafiki yangu kamsubiri.
Haya.
Okay, sawa, subiri kidogo. Ha, karibu.
Asante.
Ah, nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena. Karibu keti tuongee.
Haya, sawa.
Ah, samani. Unajua tangia ile siku nilivyokuona ofisini kwangu pale. Oh, sorry. Okay, simu kidogo. Halo. Ah, safi. Vipi hali? Fresh tu, habari za Dar es Salaam? Ah, mzigo tayari umeshafika bandarini. Akijaribika chochote kama nusu saa hivi nitakutumia si kitu kama milioni 4. Haina shida, basi taweka milioni 4 na nusu hivi. Basi nitunzie mzigo vizuri. Jambo jema. Okay, sawa. Ah, huyu ni rafiki yangu yuko Dar es Salaam. Kuna mzigo fulani kutoka nchi za nje kwa bandarini, kumbe amedai nimtumie fedha. Tuachane na hayo. Na kama nilivyokuambia, tangia ile siku nimekuona ofisini kwangu. Nicheki baadaye, nicheki baadaye, nicheki baadaye. Sijapata nafasi tena ya kuonana na wewe mpaka nilivyokutana na wewe mazingira haya. Lakini pia tangia ile siku bado hujaniambia jina lako. Nitamani sana kulifahamu jina lako. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Loveness.
Ah, unaitwa Loveness.
Eh.
Nashukuru sana. Sa Loveness. Unajua tangia ile siku huwezi amini, baada ya kukuona tu yani uliteka moyo wangu sana. Na nikatamani kufanya vitu vikubwa sana kwa ajili yako. Na niliwaza sana kwa sababu ile siku sikuweza kufahamu ni mazingira yapi ambapo unatokea, mazingira ambayo unaishi sikuweza kuyafahamu. Imekuwa bahati sana kukutana na wewe, lakini sio mzungumzaji sana. Nilikuwa naomba namba yako ya simu ili baadaye niweze kukucheki kwa sababu uko busy.
06 17 13 01 08.
Ah, ulisema nani vile?
Naitwa Loveness.
Loveness.
Ndio.
Nice name. Jina nzuri sana. Basi usije nitakucheki baadaye.
Haya, poa.
Okay.